Kwa jina naitwa Lazaro Mwala, ni afisa kilimo ofisi ya mkuu wa mkoa wa Singida. Tupo kwenye shamba la mtama ambalo ni miongoni mwa mazao muhimu. Tuna mazao zaidi ya 7 ambayo tunayategemea sana kwa ajili ya usalama wa chakula. Katika mkoa wetu wa Singida huwa tuna aina mbalimbali za mtama ambazo huwa tunapanda hapa. Kuna mbegu zile za asili, Kombituna, Langilanga na zingine, na pia huwa kuna mbegu za kisasa kama hii tuliyopo hapa ambayo inaitwa Taliso 1 iliyotafitiwa na watafiti wetu katika vituo vyetu vya utafiti vya Tanzania. Lakini pia kuna mbegu zingine ambazo watu tunazitumia ni Masia, kuna mbegu ya Hakika, kuna mbegu ya Wai pamoja na mbegu ya PAC 501. Ni mbegu ambazo kwa Singida zinafanya vizuri na zinachukua muda mfupi. Mbegu kama hii ni mbegu ambayo inachukua kwenye miezi 3 na sio zaidi ya miezi 3.5. Kwa hiyo tunapokuwa tumepanda mbegu hizi tunakuwa tuna uhakika na usalama wa chakula katika msimu huu. Kwa hiyo mbegu hizi ndizo tulizopendekeza zaidi na ndizo zinazopandwa sana katika maeneo haya kwa kuwa zinapendwa na ni mbegu nyeupe ambazo ugali wake wakulima wetu wanaupenda sana, pamoja na watu wengine ambao wanaupenda kwa matumizi ya aina mbalimbali. Kwa udongo wetu wa Singida huu tulionao, mazao ya aina nyingi yanakubali, isipokuwa tu yale mazao yanayohitaji mvua nyingi. Lakini haya mazao mengi ambayo yanahitaji mvua za wastani, kwa kuwa Singida huwa tunapata mvua mpaka kwa wastani wa milimita 650. Kwa hiyo mazao mengi ambayo tunapanda hapa yanayochukua muda mfupi mara nyingi yanafanya vizuri.